Ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, moja kwa moja tukienda katika somo letu la alhikmatu minan nikahi, hikma ya ndoa au mambo ambayo yanaonyesha umuhimu wa ndoa. Tukienda jambo la tatu baada ya kusoma la kwanza na la pili, la tatu linasema almawaddatu wasakanu, kwamba katika hikma ya ndoa inapatikana mapenzi pamoja na utulivu. Mapenzi na utulivu, kwamba ndoa inapatisha mapenzi, kwamba mke anampenda mume na mume anampenda mke. Lakini pia asakano inapatisha pia utulizano, kwamba mume anamtuliza mke na mke anamtuliza mume. Vitu hivi viwili ni lazima vipatikane katika ndoa ili ndoa iwe na afya, kuwe kuna kupendana, tena mawadda ambayo wanazuoni wanasema kwamba alhubbu walmawadda ni neno ambalo lina maana ya mapenzi, lakini wanasema almawadda ashaddu min alhubb, kwamba neno mawadda ikitamkwa mawadda linaleta maana kali zaidi na maana ya juu zaidi katika kupenda kuliko neno hubbu. Lakini pia kuna asakan, kutulizana, kwa maana ya kwamba kila mmoja akamtuliza mwenzie, akawa yuko katika pahara pa utulivu, pahara pa amani, pahara pa matumaini. Maisha ya ndoa, watu wawekeane amani, utulivu na matumaini katika ndoa, na mtu kujisikia uhuru, na kujisikia furaha wakati wote, ndo asakan, kwamba ipatikane utulizano. Allah subhanahu wa ta'ala ameelekeza katika hili aliposema, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, kwamba miongoni mwa alama za kuonyesha Allah yupo, yani Mungu yupo, au kuonyesha ukubwa wa Allah na upendo wa Allah, amekuumbieni nyinyi wanamme wanawake, kwa maana amewaumba nyinyi binadamu kuna kiume na cha kike, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Kwa hivyo mwanamme anapata utulivu kwa nani? Kwa mwanamke. Mwanamke ndo anamtuliza mwanamme. Litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao wanawake. Kwa maana mwanamme mashallah, kwamba hata kama atatoka huko kazini akiwa ameboreka, amekereheshwa, ameudhiwa, amenyanyaswa, lakini akirudi akapokelewa vizuri na mkewe, hujisikia furaha kana kwamba hakuna ambacho kimetokea. Na hata mwanamme akiwa hana hela, lakini ikawa kuna upokezi mzuri kwa mkewe, anajisikia raha na ile dhiki na stress zinapungua kutokamana na mapokezi ya mkewe, kwa sababu mwanamke amefanywa ni utulivu, ni sehemu ya utulivu wa mwanamme. Mwanamme hutulizwa na mwanamke. Mwanamke ameumbiwa uwezo mkubwa wa kumtuliza mwanamme. Kwa hivyo Allah ametuumbia wake wanamme ili tupate utulivu, lakini pia akasema wajaala bainakuma mawaddata wa rahma, na Allah amejalia kati yenu kuwe kuna mapenzi na huruma, mapenzi na huruma. Naam, katika ndoa lazima yapatikane mapenzi, na mapenzi maana yake ni mapenzi hayapatikani bila kuwepo huruma, lakini pia mapenzi hayapatikani bila kuwepo kuthaminiana na kuchungana, yani kila mmoja kumkea mwenzie. Lakini pia mapenzi yanapatikana kwa kujua thamani na nafasi ya mwenzio, yani kwamba kumuona ni wapekee katika maisha yako na ni chaguo la Allah aliyokuchagulia wewe, kwa sababu wanasema al-aqdu maktubu fi sama, ndoa imeandikwa mbinguni, yani aiwi isipokuwa kwa Allah ameidhinisha. Kwa hivyo lazima ujenge fikra hizi na mawazo haya juu ya mkeo ili upate kumpenda na pia kuleta asakanu na kupatisha utulivu. Na ndugu zangu, kuna mambo mengi ambayo yamewekwa kuwa ni sababu ya watu kupendana, ikiwa ni maamkizi. Salamu ni moja katika mambo ambayo yanapelekea mapenzi. Yani si vibaya kwamba mke na mume wakawa wanasalimiana, yani tahiyat alislam, yani assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unapoingia ndani ya nyumba, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema salimia watu wa ndani ya nyumba. Tambua kwamba mtu wa ndani ya nyumba hasa kiungo cha kwanza kabisa ni mwanamke. Kwa hivyo ukifika nyumbani msalimie assalamu alaikum, naye atakuitikia wa alaikum salam. Mmeamka asubuhi, salimianeni, julianeni hali. Haya mambo yanaleta mapenzi. Lakini pia katika mambo ambayo yanaleta mapenzi ni zawadi. Zawadi hata kama ni ndogo, unapoileta, mwanamke akimnunulia zawadi mwanamme inaleta mapenzi, lakini pia mwanamme akimwandalia zawadi mwanamke pia inapatisha mapenzi. Kwa hivyo lazima Watu wawe wana tabia hii ya kuleteana zawadi, kusalimiana na kutendeana lile la makusudi ambalo linaonyesha mapenzi. Naam, si vibaya kwamba watu wakapanga matembezi ya pamoja, wakaenda sehemu yoyote ambayo ina uhalali, sehemu yoyote ambayo iko mbali na uharamu, iko mbali na madhambi, wakaenda wakatembea kwa pamoja. Inapatisha mapenzi, inapatisha utulivu, inapatisha watu kukinainiana, kwamba kila mmoja anamkinai mwenzie, anakuwa ametosheka naye, ana utulivu kwamba atamani tena sehemu nyingine. Lakini mapenzi pia, ndugu zanguni, yanajengwa kwa mambo mengi ambayo yanakuwepo katika maisha ya kawaida ya mwanamke na mwanamume. Hivyo hichi kipengele cha mawaddatu wasakanu, kupatikana mapenzi na utulivu, ni moja katika hikma ya ndoa, kwamba lazima tunapooana basi yapatikane mapenzi, tupendane, tusichukiane, lakini pia tupatishe asakan, tupatishe utulivu, yani kwa kuna utulivu kati yetu. Naam, lakini ikiwa kinyume na hivyo kwamba watu wakafanyiana makerehesho, wakafanyiana kero tofauti tofauti, maudhi tofauti tofauti, huondosha mapenzi na utulivu. Kwa hivyo watu wanabakia wanaishi, matokeo yake wakizaa wanasema ni watoto tu. Kwa hivyo mtu aishi kwa sababu ya watoto wamepatikana, lakini sio kwa ajili ya mapenzi, kupendana kwa lile lengo la kuoana hawa watu wawili. Kwa hivyo hii ni hatari kubwa. Inatakana watu wasimame, wapendane, wawe na utulivu, waache yote ambayo yamewazunguka ambayo yatachafua mazingira yao ya nyumba. Wapendane, waishi katika amani, waishi katika upendo, waishi katika kuthaminiana, waishi katika kujaliana, ili hii ndoa iwe ni ndoa ambayo ina baraka, ndoa ambayo ina kheri ndani yake na wala haina shari. Na ndugu zangu katika imani, na jambo la nne kwa siku ya leo insha Allah, jambo la nne, yamebaki mambo mawili. Jambo la nne tutasoma kwa haraka ni taawunu ala almasalih ad-dunyawiyati wal ukhrawiyya, kwamba ndoa inapatisha taawunu ala almasalih dunyawiya wa ukhrawiyya, kwamba inapatisha maslahi ya kidunia na kiakhera. Kutokamana na ndoa, ndugu zangu katika imani, katika hikma zake ni kujenga msaada wa kusaidiana watu hao wawili juu ya maslahi ya kidunia na maslahi ya akhera, kwa maana ya kwamba watu hawa watapata maslahi ya ndoa yao itajengeka juu ya kupeana msaada katika maslahi ya kidunia, kwamba tunajua hili na kila mmoja analifahamu ya kwamba mke na mume huwa wanasaidiana katika mambo mengi ya kidunia. Mathalan, mwanamume imewajibishwa kwake kumtunza mwanamke, kwamba ni wajibu na ni lazima mwanamume ahakikishe kwamba mwanamke anakula, mwanamke anatibiwa ikiwa ataugua, mwanamke anavaa, lakini pia mwanamke anapata pahala pa kuishi. Haya mambo ni wajibu kwa mwanamume kumtendea mwanamke. Hivyo haya ni maslahi ya kidunia. Lakini pia wako baadhi ya wanawake mashallah kwamba wametoka katika familia za kimaskini, lakini baada ya kuolewa na mwanamume mwenye uwezo, yule mwanamume ananyanyua maisha ya huyu mwanamke, lakini mpaka maisha ya familia ya mwanamke pia yanakuwa yako juu kupitia huyu mwanamume. Haya ni maslahi ya kidunia ambayo pia hupatikanika kutokamana na suala la ndoa, taawunu ala almasalih ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya, kwamba inapatikana msaada wa kusaidiana juu ya maslahi ya kidunia na kiakhera, kwa maana ya kwamba mwanamume inawezekana akamnyanyua maisha mwanamke kutokamana na uwezo alikuwa nao, lakini pia si vibaya pia mwanamke akawa ni sababu ya kumnyanyua mwanamume kimaisha. Yani si mbaya kwamba kama mwanamume akiwa hali yake ni duni, mwanamke ameruzukiwa na wasaa, si mbaya pia naye akawa ni sehemu ya kunyanyua maisha ya mwanamume. Tunajua yanatokea haya duniani kwamba kuna wanaume ambao wanakuwa wana hali duni, lakini baada ya kuoa mwanamke ambaye ana uwezo, unakuta huyu mwanamume naye anaamka kiuchumi, ima kwa kupatiwa mtaji akafanya biashara, kama ana akili, unakuta yale maisha tena yanasonga na mwanamume anakuwa na maisha mazuri. Naam, tunalo hili kwa mfano wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba alimuoa Bi Khadija. Bi Khadija alikuwa ni mwanamke ambaye ana uwezo, ana mali, na alimwajiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baada ya hapo Mtume akawa anafanya biashara ya Bi Khadija. Kwa hivyo bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya biashara kwa ile mali aliyoikuta kwa mwanamke.
Na ile mali bila shaka na Mtume alinufaika katika dunia yake kwa mali ya mwanamke huyu mtukufu mkewe Bi Khadija radhiyallahu anha. Lakini pia ndoa inajengeka katika msaada wa kiakhera, kwamba watu wanasimamiana katika mambo ya akhera, wanaamrishana mema, wanakatazana mabaya, wanaelekezana katika yale ya kheri, wanakatazana na wanazuiliana mambo yote ya shari. Haya yanapatikana kwa wanandoa, ndugu zanguni katika imani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atie baraka katika haya na atujalie tumeyasikiliza na kuweza kuyafanyia kazi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.